Yacht Party ya Alikiba imewavutia baadhi ya wasanii na kuamua kurudi nayo. So na mtu ambaye kabahatika kurudi nayo hii Yacht Party ni msanii ambao hili ni zao la THT. So huyu ni Benson Hauzimwi ambaye pia alikuja na wimbo wake unaotambulikana kwa jina la Hauzimwi mwaka 2018. Wimbo ulikuwa na mapokezi mazuri sana na hapa ndio mwanzo wa watu kumtambua Benson, lakini pia akaja na wimbo wake mwingine ambao unatambulikana kwa jina la Mashallah. So ulisikilizwa, lakini wito haukuwa mkubwa zaidi kama ya huu wimbo ambao unatambulikana kwa jina la Hauzimwi. So basi kaamua kuja na Yacht Party yake ambayo ameamua kuiachia EP yake yenye ngoma tatu ambayo imeshirikisha kwenye baadhi ya hizo ngoma tatu. Ngoma ya kwanza inatambulikana kwa jina la Only You, ngoma ya pili ambayo inatambulikana kwa jina ni Yeye, lakini ngoma ya tatu inaitwa By Mood. So hiyo ndio ngoma ambayo imebeba jina la EP mzima. So unaweza kuzisikiliza kupitia platform zote, lakini kubwa la zaidi ambalo nataka nikujuze kuhusiana na Benson, sasa hivi ipo chini ya usimamizi wa Suti Bega Entertainment, ndio ambaye anamsimamia muda huu hapa mpaka kuamua kurudi tena kwenye game baada ya miaka kadhaa hivi ambayo imepita. Kimya kilikuwa kikubwa sana kuhusiana na Benson huyu na mambo mengine kaa hizo, tukatamani kuzisikiliza zile flavor za R&B, japo kwamba tumezoea kwa Arusha, kwa sababu huu ni uzao wa Arusha, tumezoea, tumeona watu kama kina Ramadi wanatokea huko, ni miongoni mwa watu ambao pia wamefanya R&B kufika mbali sana, lakini na yeye ni zao la Arusha pia na anafanya mziki wa R&B vizuri sana. So tulimiss kidogo kuhusiana na sauti yake na vitu vingine kama hivyo, lakini shangwe lilikuwa jingi kwenye Yacht Party. Baadhi ya wasanii walibahatika kufika kwenye ile Yacht Party, lakini pia Dotto Magari pia naye alikuwepo na kutoa ya moyoni na kumwambia kwamba anamuona atafika mbali sana kuhusiana na sauti yake, lakini hasa aina yake ya muziki, ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwa upande wake. Kaamua kutoa ushauri kama huo hapo kwa ndugu yake Benson. Hii ni Mshindo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kuacha comment yako hapo. Mimi naitwa Daddy Paul.